Akizungumza na wananchi katika mji wa Goma, Meja Jenerali Peter Cirimwami, gavana wa Kivu Kaskazini, anasema kwamba kuna mauaji ya kimbari inayofanyika nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika uangalizi wa Umoja wa Mataifa na Jumuiya ya Kimataifa na Umoja wa Mataifa na mataifa mengine, lakini wakikaa kimya, swala ambalo raia wa Kongo wanataka kuonesha ulimwengu. Serikali ikisema kuna ukimya usioeleweka kuhusu mzozo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao unasababisha maelfu ya watu kupoteza maisha na wengi kubakwa katika uangalizi wa jumuiya ya kimataifa kupitia MONUSCO.
La République démocratique du Congo en général et la province du Nord-Kivu en particulier est victime de l'agression à répétition du Rwanda et ses alliés, ainsi que des massacres perpétrés par les ADF-MTM dans les territoires de Beni et Lubero, ayant causé près de 12 millions de morts innocents, sans compter veufs, veuves et orphelins. C'est ainsi que le 15 mai 2024 à Goma, la population du Nord-Kivu, en communion avec le président de la République et le gouvernement central, a rendu un hommage mérité aux victimes du bombardement des sites de déplacés internes de la 8e CEPAC par l'armée rwandaise et ses supplétifs du M23, un énième acte délibéré de crimes de guerre et crimes contre l'humanité intervenu le 3 mai 2024. Ces événements ignobles sont une preuve de plus des degrés de la barbarie de nos ennemis, dont les terroristes du M23 RDF et l'ADF-MTM qui opèrent dans notre province en sous-traitance au compte de certains pays voisins. Ils se complaisent de commettre des crimes contre l'humanité, génocide et autres violations graves du droit international humanitaire dans plusieurs agglomérations de notre province.
Hello, capitaine.
Là, on a déjà approché les sports, là, les ambulances. Maintenant, je viens d'appeler la DGA pour dire que mais ils peuvent se mettre aussi le nom de la route. Moi, j'étais bon.
Dieudonné, mwingie mu magari. Sasa mwingie magari.
Pira. Nani gari yenye ulikuwa nayo inafaa kucarburant. Avec du carburant. Parce que là, on a mis du carburant. Ona. Unaenda ku stade. Hapa tu, hapa ku stade l'unité. Eh. Mwenye gari iko wapi? Kushona ku stade pour dégager la route. Toka na stade.
Allez-y, allez-y.
Leo taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limeanza kumbukumbu ya mauaji na maelfu ya raia wa Kongo wanaopoteza maisha kutokana na majeshi ya kigeni wanaoita majeshi ya uvamizi pamoja na makundi yenye kutoka mataifa jirani.
Malalamiko tuko nayo ni shida kusema ukimbie risasi na kunafika kutana na masasi, batoto tulikimbia nabo wakufie mukambi na wengine hatupatake msaada yoyote. Manake njo shida yenye tuko nayo. Ni bashe tuko nalala vibaya, kukula vibaya, na tunaenda vunja kama tunafika mpori wanatukamata, wanatuviore kukinguvu. Mena kesho tunarudia kule juu ya kusema tupate chakula tutakula juu hatuna kitu yoyote.
Tunaomba kitu gani kinaweza kufanyika?
Tunaomba gouvernement yetu ya Kongo tusaidie, tuone kama hii vitu tunaweza isha, turudie kwetu kuvillage.
Kwako ni wapi?
Kwangu nilitokea Rubaya.
Rubaya.
Ndio kwangu sana.
Mkambi gani?
Bulengo.
Ule. Mama, ulikuwa unasema kwamba mnaumia kambini, ni nini?
Kuumia kwetu kwa majina ni Furaha Naomi, niko mkimbizi kutoka Masisi, ninafaa mwaka mkambi. Tuko na shida sana kuishi ndani ya kambi juu tunaishi vibaya sana, tunateseka sisi Wakongomani tunateseka. Tulikuwa naishi nyumbani kwetu, tunatumika kazi zenye tunastahili tumika, lakini kwa sasa tunakufa ba victime, tunakula mubaya, tunalala mubaya, tunaishi mubaya. Kwa saa hii mabombe zinaanza tukutana tena kwenye tunaishi, tulizikimbiaka tena wanaanza zitusukumia kwa tunaishi. Njo shida yenye tuko nayo ile, tunaanza kufisha siku kwa siku, hatuna shida na watu. Njo vile tunaomba watusaidie, mateso na kwa ya mingi, waturudishe kwetu. Tunaomba gouvernement itutetee sana vikali sana, waturudishe nyumbani kwetu. Juu mateso inakuwa ya mingi sana kabisa, tunalia sana. Tunalia juu ya nchi yetu ile ikwe, manake watuletee amani katika nchi yetu.
Wewe ulikimbia kutoka wapi?
Nilikimbia kutoka Masisi kuzoni.
Siku ngapi uko kambini?
Nafaa mwaka mmoja niko kambini.
President, tulizungumza na wewe.
Oui papa. Ndiyo papa.
Sasa kamera. Unasema kwamba kitu gani kinahitajika baada ya malalamiko yao wamama?
Kwa kweli kitu ni kimoja kenye kinahitajika ni kuturudishia amani kusudi kila mtu arudi mahali kwenye ametokea. Ni ile kabisa, ni moja tu.
Umevaa triko wanaandika Genocost. Kwa nini?
Tunavaa triko yenyewe wanaandika Genocost, ni kusema Genocost ni genocide yenyewe inafanyika Mkongo ambayo inatokana na wahuni wa M23. Kwa kweli tangia vita ianzie, tangia mwaka wa 1993 vita inazidi kabisa, watu wanakufa, plus de 10 millions de personnes wamekufa. Ndio maana kwa siku ya leo tunakumbuka wenzetu ambao wamekwisha kutuacha.
Jina tena?
Jina ni kwa majina ni Ngabalenzi Mianga Moise, nikiwa president wa déplacés kunako cité ya Rego Bar CBK.
Mugunga.
Ndiyo Mugunga.
Placide Nzilamba ni wa shirika la raia Kivu Kaskazini akiwa mjini Goma.
Hapa tuko kwenye sikukuu ya ukumbusho wa Wakongomani ambao wameuawa katika vita na mauaji ya kimbari ambayo yanapitika katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo inasimamiwa na Rwanda na wahuni wa M23.
Ni hiyo ambayo imetukutanisha leo ili tuanze kuambia ulimwengu kama kuna mauaji ya kimbari ambayo imesahaulika ulimwenguni humu katika mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ulimwengu mzima umejisimamisha, umesimama kwa kwenda mahali popote ambako kuna mauaji, lakini wamesahau kama kuna mauaji ambayo inaendelea huku katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na ni hiyo ambayo tumeifanya leo kuwajulisha kama kuna watu wanaendelea kuuawa huku kutokana na jinsi nchi jirani Rwanda na wenziwe na wale ambao wanawafadhili wako wanatafuta huku uchumi na madini, kisha wanawaua Wakongomani.
Muda mrefu sana. Kwa nini uko hapa?
Niko hapa kwa ajili ya kucélébrer nos morts, wale watu ambao wamekufa kwa ajili ya vita ambayo inayofanyika kwa ajili ya kutafuta pesa katika Kongo.
Kwa muda mrefu ulikuwa unapigana kuhusu haki za wanawake, pengine ungekuwa na ujumbe gani?
Tunakuwa na ujumbe ya kusema ya kwamba viongozi wetu wasikie ya kwamba watu wanachoka, wanawake wameteseka, wamechoka sana. Ni muda sasa ya kupanguzwa machozi, ni muda sasa ya amani. Tunahitaji amani ile ambayo itakuwa ya kudumu, hapana amani ya vipande, lakini amani ya kudumu.
Arudie tu, c'est bon. Iko sasa ifo arudie nyuma tena. Basi zote ifo ziko mstari moja. Bali. Comme solution. Solution kwa bien ça. Il faut être devant lui. Devant lui.
Simamisha tu pale, simamisha pale. Sawa. Kichwa iko wapi?
Papa, hawezi kuwa wewe peke.
Le protocole invite les représentants du ministre des Droits humains pour le dépôt des gerbes de fleurs.
Hapana, hapana, hapana. Yesu Mungu, mtu atoke mnyumba tu arudie hivi bila kulaga familia. Yesu. Maraba. Mungu, siuwe kama na wewe ni aye ona pe. Yesu wanamutia.
Merci, Excellence.